Kanunua helikopta, kanunua.
Iko wapi?
Katangaza.
Yaani wewe mbona unakuwa kama ni mtoto?
Katangaza.
She, mimi hapa nikiamua kuchukua mishahara yangu miwili ya Clouds, nikienda South Africa nachukua helikopta. South Africa helikopta zinatumika kumwagia mbolea na mbegu katika mashamba ya maepo, mashamba ya tumbaku, ndio helikopta zinatumika. Unakutana na kijana kijijini mdogo anamiliki helikopta. Kununua helikopta ukienda nchi kama South Africa ni milioni 20, milioni 40. Kuileta hapa ndio shida, kodi. Wewe unashindwa. Timbulo alinunua helikopta imeshinda, kashindwa kuileta ndani kutokana na kodi. Timbulo kanunua helikopta kwa kazi yake ya ufugaji wa kuku. Wewe unashindwa kununua helikopta milioni 40, unashindwa. Ukiamua kujiwekeza unashindwa kununua. It's not a big deal. Kununua helikopta ni bei rahisi hapa tu, utakutana tu na kodi ndio labda zikushindwe ndio uache, lakini it's not a big deal, msidanganyike. South Africa helikopta milioni 40 hadi milioni 30 unanunua. Kule wanatumia kumwagilia mashamba. Msihadaike waandishi, msio wanyonge kwa vitu vya uongo, msifanye mshindwe kuwajibika. Mnadanganywa mpaka lini? Focus. Malengo yako sio malengo yake. Malengo yake ya show off, wewe malengo yako ya uwekezaji, endelea kuwekeza. Mtakutana mwishoni kule.
Sawa bwana, nimeona pia umekuwa nominated kwenye tuzo za Zikomo. Best influencer. Sio, hii inakupa tafsiri gani?
No, mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa shehe. Huwezi kukuta takataka pale. Hizo takataka zingine umeziona? Hujaziona? Best influencer Afrika. Nipo pale. Na ituzo naichukua. Watake wasitake, niwaambie mapema. Naichukua kwa upe. Naandaa mapokezi, naichukua kwa upe mapema sana. Whether you like or not, naichukua.
Ni elimu yako ndio inakufanya uwe nominated kwenye tuzo kama hizi?
Sio elimu tu, jinsi gani mambo yako unafanya. Mimi nikishika brand ya mtu inakuwa kubwa. Nikishika kitu kinakuwa kikubwa. That's ndio maana halisi ya influencer, mshawishi. Mimi nikiamua kuambia Watanzania tulale saa 12, nikifanya kampeni wote wanalala saa 12. Nikiamua wanalala saa 12 wote. Kwa ushawishi nilokuwa nao. Nikisema tunalala saa 12, boda boda hao niwaulize tu, tuache kazi, watakubali? Bwana, uongo kweli? Umesikia?
DC.
Ushawishi nilokuwa nao ukubwa.
Na hii inatokana na wewe kuwa karibu zaidi na marehemu Ruge.
Of course, nimechuma sana kwa marehemu Ruge. Nimechuma sana. IQ yake ilikuwa kubwa, ndio maana tulikuwa tunamuita Michael Scofield.
Michael Scofield. Kwa ambao hawafahamu ni bonge moja la series la Kimarekani.
Prison Break. Yule bwana alikuwa anatumia IQ, akili kungamua vitu.
Sawa, Mwijaku anajenga wapi?
Sema mke wangu anajenga wapi?
Sio Mwijaku tena. Wewe ujenge.
Mimi na mke wangu ni mwili huu. Kwa hiyo ndio nimemwambia asimamie mambo ya investment, uwekezaji wa majumba manini. Yeye ndo anasimamia. Mimi kazi yangu nanunua nyumbani mchele, nanunua marage, nanunua vitunguu, nanunua nyanya, wanakula. Kulipa kodi ya shule, pinga tozo, mkatae kama ugoma, kama ugonjwa.
Ukoma.
Yaani kama ugonjwa wa ukoma. Ukimwona mtu anakataa tozo, mkatae. Uongo kweli?
Kweli.
Mko tayari?
Tuko tayari kutoa tozo.
Vijana hawa, wewe ni nani unakataa tozo? Wewe ni nani?
Wewe ni nani unakataa tozo?
Tuwe na heshima, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuombea mawaziri, tuendelee kuombea wawakilishi wote wa Mheshimiwa Rais. Nchi itafika sehemu ya ahadi. Nipige nao picha ndugu zangu hapa. Pinga tozo, mkatae kama ugoma, kama ugonjwa.
Ukoma.
Yaani kama ugonjwa wa ukoma. Ukimwona mtu anakataa tozo, mkatae. Uongo kweli?
Kweli.
Mko tayari?
Tuko tayari kutoa tozo.
Vijana hawa, wewe ni nani unakataa tozo? Wewe ni nani?
Wewe ni nani unakataa tozo?
Tuwe na heshima, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuombea mawaziri, tuendelee kuombea wawakilishi wote wa Mheshimiwa Rais. Nchi itafika sehemu ya ahadi. Nipige nao picha ndugu zangu hapa. Pinga tozo, mkatae kama ugoma, kama ugonjwa.
Ukoma.
Yaani kama ugonjwa wa ukoma. Ukimwona mtu anakataa tozo, mkatae. Uongo kweli?
Kweli.
Mko tayari?
Tuko tayari kutoa tozo.
Vijana hawa, wewe ni nani unakataa tozo? Wewe ni nani?
Wewe ni nani unakataa tozo?
Tuwe na heshima, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuombea mawaziri, tuendelee kuombea wawakilishi wote wa Mheshimiwa Rais. Nchi itafika sehemu ya ahadi. Nipige nao picha ndugu zangu hapa. Pinga tozo, mkatae kama ugoma, kama ugonjwa.
Ukoma.
Yaani kama ugonjwa wa ukoma. Ukimwona mtu anakataa tozo, mkatae. Uongo kweli?
Kweli.
Mko tayari?
Vijana hawa, wewe ni nani unakataa tozo? Wewe ni nani? Tuwe na heshima, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuwaombea mawaziri, tuendelee kuombea wawakilishi wote wa Mheshimiwa Rais. Nchi itafika sehemu ya ahadi. Nipige nao picha ndugu zangu hao.
Bwana Mwijaku, kwa hiyo unasema nini? Kwa sababu tulimuona rafiki yako ni sijui ni mshikaji wako Baba Levo anataka
Sina urafiki na watu. Naomba ile ni kazi. Wasafi Bet ni kazi. Sina urafiki na watu wasiokuwa na akili. Sina urafiki na huyo Baba Levo, sina urafiki na H Baba. Unaniweka vipi pamoja na watu ambao hawana elimu? Unaniweka vipi na watu? Mimi nina IQ na elimu na degree mbili ya vyuo vinavyotambulika duniani, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Unaniweka vipi na watu ambao hata darasa 7 hawajui? Nimewashinda elimu, nimewashinda maisha, nimewashinda upeo, nimewashinda kila kitu. Mimi ndio kijana ambaye naishi na mke wangu, na mke wangu ambaye anaishi standard life.
hapo kwenye elimu wakati umepanda ile Rolls Royce ya Diamond ilisema ya Baba Levo alikuwa.
Nilisema tumia njia mbadala ya kupanda gari. Usitumie elimu useme natumia degree yangu nipande gari. Tumia njia mbadala ya kupanda gari uandike historia. Nimepanda gari nikagundua ile gari ni bovu, breki zinapiga kelele. Na nilimwambia mwenyewe Diamond, gari mbona inapiga breki kelele? Haujaona ile clip? Nilimwambia sina kupa, yule bwana anamsifia tu. Nikamwambia hapana, usipige kelele. Gari breki ukifinya inapiga kelele.
Lakini Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulisema Diamondplatnumz hawezi kununua Rolls Royce.
Ni second hand ile hata mimi nanunua, ndio maana kwenye kurasa yangu nilisema mimi mwenyewe baada ya mwaka huu nanunua Rolls Royce. Second hand unanunua kaipeleka Kenya imepakwa rangi. Kenya kuna professional. Kuna professional anaitwa Nuba Auto Accessory, yupo Kenya, kafungua tawi Kenya. Ukipeleka gari yako wewe ikirudi unaishangaa. Nuba Auto Accessory.
Sawa, hapo hapo. Kwa wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa, hatuwezi kumwacha kumweka Diamondplatnumz. Sijui kama inaweza ikawa ni sahihi.
Unasema
Kwa wasanii ambao wana mafanikio makubwa, hatuwezi kumwacha kumweka Diamondplatnumz. Kwako wewe inaweza ikawa sahihi?
Diamond hana mafanikio. Msiepushe, epusheni. Ngoja nyinyi mnashindwa, of course nyinyi elimu zenu pengine ndogo. Unaposema mtu mwenye mafanikio unapima kitu gani? Kwanza unapima investment. Sawa? Investment alizowekeza. Haupimi mtu mafanikio kuwa na hela. Unapima investment, uwekezaji wake. La pili unapima life standard. La tatu unapima worth. Sawa? Utajiri wake. Tukisema pap, uwekezaji wako una utajiri wa kiasi gani? Sasa hivi tunataka bilioni 20 unatoa. Utasema huyu ni tajiri namba moja. Lakini mtu ambaye wewe, mtu anakuja anakuambia mimi na jengo langu ili hapa naomba niliite Uchafuni Tower. Ila kesho kaa kwenye media sema la kwako. Utasema ni uwekezaji umeweka? Utasema uwekezaji?
Hapana.
Kwa watu waliosoma economics kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Mchumi yote atakuwa anajua hiyo opportunity cost. Opportunity cost, unabidi uache kitu kimoja ufanye kitu kingine, inaitwa opportunity cost. Ndio anachokifanya.